Yes. Barabara sana mtazamaji wa Bob TV na karibu kwenye live interview. Leo tumetembelewa na mgeni mashuhuri kabisa ambaye niliwaambia nitawaletea kwenye studio. Anajulikana kama Kings Heros. Karibu sana kwenye studio.
Asante sana bro.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea poa.
Watu wanakujua kama Kings Heros. Je, majina yako kamili ni nani?
Majina yangu kamili, majina yangu nitaficha kidogo.
Kwa sababu ya identity ama nini?
Yeah.
Sasa nikikutumia pesa itasemaje?
Ah, ukitumia jina pesa sasa utapata jina langu direct sasa.
Sasa watu wakutumia ka kitu ndo wapate jina.
Sasa mtu akituma kitu atapata jina.
Wewe ni comedian kweli kweli. Naona huko wewe ni actor.
Ehe.
Je, una deal na kitu gani kingine?
So mi nafanya acting, nafanya comedy na so far na edit video. Yeah.
Ulianza wakati gani?
Hii saa hizi hivi nimekaa saa hii ni mwaka moja. So ni hivyo. Saa hii mwaka moja imeisha.
Na tangu uanze ni mafanikio gani umefanya ama ni nini unatarajia?
So mimi as in, venye naangalia nataka maisha yangu venye naona huko mbele, najua naenda kuwa mbali. Unajua sasa huwa anasema unajifunza kwa walio wenye wako mbele yako. So kuna watu mi kadhaa wamefanya, at least mi nami nataka niwashinde.
Mtazamaji anakutazama pale. Atarajie nini sasa?
Atarajie kuna project mingi sana kuanzia leo. Mi naona sitawaangusha, kuna project mingi na zitakuwa zinakuja mfululizo hivyo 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 na hivyo na hivyo.
Hapo mahali penye unakaa, je, kuna watu ambao wanakushika mkono ama ni wale ambao wanakudidimisha wakisema wewe hakuna mahali unaenda?
So far as in, katika maisha hutapata watu wote watakupenda. Kuna mtu atakupenda na kuna mtu atakupenda. As in, hata tu kama kwa boma unaweza pata baba anakupenda sana, mama naye na wewe amuingiani. So hiyo ndio challenge wenye huwa inakuwa, but mimi naelewa. Unaona, as a human being kuna mahali huwa inakuwa hivyo.
Huwa inakuwa hivyo. Mtazamaji ambaye anakutazama maybe anataka kufollow, anataka kuona content zako, je, atakupata vipi kwenye social media zako?
Kila Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, kila mahali naitwa Kings Heros Official. Yeah.
Kings
Kings Heros Official.
Official. Yeah, mbona ukaamua kujiita Kings?
Yeah. So far hiyo jina babu yangu ndiye aliniwekea hii Kings. Unaona kuna challenges zenye zinapatikana katika maisha. So ikafika tu mahali akaniwekea hiyo jina. So mimi nikasema siwezi muangusha, acha mimi niendelee tu na ile hilo jina.
Kama Kings.
Eh. So Kings inaonyesha wewe ni mfalme.
Na wewe ni mfalme.
Yeah. Heroes yani hiyo ni kitu ni kama ushashinda tu. So nikaongezea tu hivyo. Sasa official hiyo ndio nimekuja kutengeneza at least sasa ni mimi mwenyewe nikajiwekea sasa ikakuwa complete. Hiyo vitu zenye nilikuwa nataka katika maisha.
Kuna wale vijana ambao wanakutazama na pia wako na talanta kama yako, ila hawajafika hatua ambayo wewe umefikia hapo, na ungependa kuadvise aje?
So vijana, unajua most of the time saizi watu wanapitia shortcut. Hataki kufanya vitu iende kwa process, unaona? So far unajua kuna kitu katika maisha lazima mtu mwenyewe ujue venye unaweza fanya, unaona? So ukiwa huko nje jaribu kujituma, unaona? Hata ka hauna kitu yote ama hujafikia hii level yangu, hata mimi nilianzia chini. Unajua mimi nikikutolea historia yangu before nianze hii kazi nilikuwa naumia, nilikuwa na kasimu kengine ka button. Sasa nimeweka hapa memory ya 128 GB. Ni 120,
Simu ya bado 128 GB. Hiyo si itafura.
nimeweka ndani ka memory. So nilikuwa natumia hiyo polepole, nikatumia hiyo polepole. But Mungu akanisaidia juu Mungu aliona nimejitolea, unaona? Ndio ndiposa mahali nimefika hivi. So lazima wewe mwenyewe ujitume katika hilo kidogo yenye uko nayo. Hiyo ndio itafanya utakuwa unasoma, utasoma venye maisha inaendelea. So ndiposa sasa hivi yenye mnaniona niko hivi. Eh.
Kuna yule ambaye anakutazama anashindwa, anasema King ako na mke, hana mke, uko single. Hebu weka wazi watazamaji wajue.
Bado sijajaliwa na akipatikana inshallah.
Bado unatafuta.
Eh.
Kwa hivyo unaamini atatoka kwa Mungu.
Eh, mimi nangojea tu Mungu, unajua kwamba Mungu atanipea. Eh.
Wewe katika acting yako unadili sana sana na which gender? Ama umefocus tu ni kwa wanaume? Umefocus ama wewe
So unajua most of the time wanaume wako sawa but wanawake nao tena wako sawa, but kupata mtu wa kike wenye ako serious na hii kazi ni vigumu, unaona?
ni ngumu sana.
Cause most of the time unapata labda time unamhitaji yako kwa shughuli zake, so hiyo inakuwa ni vigumu. But mwanaume mkisikizana, ukimwambia siku fulani bro, nataka tuchape kazi, unapata mwanaume anapatikana the same time. So most of the time but wote tu wako sawa, lakini sasa kupata mtu Ambaye atakuja kujoin hiyo kazi yake akusaidia ndio inakuwa ni shida.
Ndio inakuwa vigumu.
Yeah.
Kwa hivyo tukimalizia, maybe neno la mwisho ama kuna mtu ungependa kumsalimia tukimalizia?
So the first time, mtu wa kwanza yenye nasalamia ni mtu anaitwa Apostle Steve. Yule jamaa amekuwa very supportive kwangu, na kuna mwingine anaitwa Reverend Gilbert, ako huko Nairobi. So na kuna jamaa alikuwa anaitwa director wangu alikuwa anaitwa Kunguri, na alafu kuna Kevin Shem na Fan Jack. Hawa watu wamefanya vyenye mnaniona hivi. Hawa watu wamenisaidia. Alafu tena kitu ya pili nataka kuongezea. Nawashukuru sana watu wa Bob TV kwa kunikaribisha. Unajua hii si rahisi juu kuna watu wametamani kupata hiyo opportunity lakini bado hawajaipata. So mi nasema hata nyinyi nanyi Mungu acha awabariki kwa kuitikia ombi langu na kuniita. Ndipo sasa mimi nimekuja kwa studio hivi, lakini bana mko bro vizuri.
Ni kujikaza.
Mko poa.
Pole pole tu.
Nashukuru Mungu bana. Unajua kazi yenu ni mzuri. Juu nimekuwa nikifuatilia mtandao wenu. Naona kazi mko nayo mzuri.
Asante.
So mi naombea tu Mungu awajalie tu, awape tu neema, awape maarifa. Yaani nataka azini mimi venye naendelea, nyinyi nanyi mnaenda. Sasa nanyi mko juu yangu kabisa.
Kwa hivyo shukran sana mtazamaji wetu kwa kuganda nasi kuanzia mwanzo hadi saa hizi tamati. Kumbuka kusubscribe, ingia pia kwa social media za Kingsley Hero, fuata content. Ni vizuri kusupport content za nyumbani. Si unachukua tu simu yako una watch vitu vya nje, na hapa nyumbani tuna talanta. Kwa hivyo make sure una support hizi talent zifike mbali na zifike kimataifa. Zidi kubarikiwa.